Uko sawa?
Yeah. Nahisi kama malaria tuna nasumbua kidogo.
Ah, umeze dawa. Sawa.
Sawa kaka.
Yaani blaza, umeona biashara haitoki. Alafu mbaya zaidi umeona mzigo. Laiti ningekuwa sijachukua mzigo ningekusaidia swala lako. Ila naomba nipe kama siku 4 mzigo uishi uje uchukue pesa. Nitakusaidia. Jambo lako jambo langu.
Unajua mdogo wangu inabidi aende shule. Amefaulu, anatakiwa aende chuo. Na ungenipatia hiyo pesa mimi ningekurudishia tu, hata usijali. Ila kwa sasa nahitaji sana hiyo pesa kwa haraka sana ili Violet aende shule akasome. Na hilo ndio jambo ambalo linanitesa sana.
Usijali. Hili swala limeisha. Ngoja kwanza mzigo nani sio mangu mwenyewe. Shahidi wa macho unajionea. Mimi ningekupa bro, siwezi kunyima.
Sawa.
Sasa mbona kawagi? Binadamu hawabebeki. Ukinyimwa shida, ukipewa shida. Hapo ningekupa tungeweza kudaiana kukopeshana.
Njoo. Unajua mimi natokea wapi?
Umefanikiwa kaka.
Nakuuliza. Unajua mimi natokea wapi? Natokea kuhangaikia mambo yako. Umefaulu, unahitajika kwenda chuo. Hivi unaona haya maisha yako fair kwetu sisi? Tumebaki wawili tu. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba pale nilipokusimamia mpaka kufikia hapo ametosha? Unaweza kujisimamia sasa, umekuwa unadiriki kubeba mimba. Una mimba wewe. Violet, una mimba. Violet, una mimba. Sasa ulikuwa unataka nifanyeje? Nagombana na watu, nakopa madeni na kusomesha. Sawa, umefaulu, unahitajika kwenda chuo, umeshindwa hata hiyo na hiyo. Hayo ndio makubaliano yetu mama, tulikubaliana hivyo mimi na wewe. Unaweza ukaniambia huo ujauzito ni wa nani? Unaweza ukaniambia huo ujauzito ni wa nani? Unaweza ukaniambia ni wa nani?
Kapipi.
Allah!
Vaa viatu ondoka.
Sikuwahi kutegemea kabisa Kapipi kama unaweza kunifanyia hivyo. Ingalikuwa unajua kabisa kwamba huyu ni mdogo wangu na namsomesha. Licha ya kutambua kwamba mimi leo ni marafiki wakubwa sana. Tunacheka wote, sometimes tunakula wote, tunashauriana hili na lile. Na unajua nilizielekeza nguvu zangu na akili zangu kwa mdogo wangu ili aweze kupata elimu. Na elimu ni msingi wa maisha ya mwanadamu. Lakini hujajali hilo Kapipi. Basi hata ungethamini hata kidogo. Kapipi, wewe kunifanyia hivyo kwa mdogo wangu kweli? Msee. Yaani tunatembea wote, tunapiga story wote, tunashauriana hivi, magunia mkaa, kaka sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Fanya hivi, nakushauri blaza, fanya hivi na hivi na hivi. Biashara iweze kuwa salama. Asubuhi nimekuja hapa na kuazima fedha. Kama unaning'onga tu na shemeji yangu. Unatembea na mdogo wangu.
Allah!
Una mila kivuli, si ndo maana yake? Mnafiki sana wewe. Wewe ni mnafiki sana wewe.
Ibilisi kiongozi.
Wewe Ibilisi unamjua wewe? Mshenzi nini wewe? Ah, sasa imeniumiza sana sasa. Na wewe hujajali hata kidogo wewe.
Samehe bro.
Sijapenda. Sasa nakukabidhi huyu binti. Umlee. Na pale nilipoishia mimi upaendeleze. Kwa sababu taratibu za kichuo wala wakatazi mtu kuwa na mjamzito pale. Akasome hivyo hivyo na ujauzito wake, apate hiyo, amalizie elimu yake, Mungu amjalie apate kazi. Atakusaidia katika maisha. Mzigo eh? Mizigo kama hiyo mizigo imegunia mkaa tu. Mguo mgunia mkaa si mzigo, lakini si unakusaidia, unapata hela, unapima nani hapo sasa ndio huu nao. Ukiwekeza hapa napo utapata maisha. Nashukuru baba umeniokoa. Kwa sababu majanga yalikuwa mengi mpaka nakuja hapa kukuomba msaada, umeniokoa baba. Sasa huu ni wa kwako. Na hakikisha anasoma. Nitakuwa nakuja hapa baada ya siku 3 kukufuatilia wewe. Mwehu wewe. Mshenzi wewe, nakujua akili zako wewe. Chizi wewe.
Kapipi kwani? Haya.
Ha! Wewe. Kaba wewe. Una adabu kabisa wewe. Kwa ulikuwa unajua kama mimi ni rafiki yangu?
Kaka alikuja kaka Pipi alikuulizia haupo.
Kumbe kipindi mimi natoka mnafanya yenu pale nyumbani. Mshenzi wewe, mshenzi. Nikitoka hapa, nikirudi siku nitakuja na sura ya kishemeji. Lakini sio leo. Leo nimekuja kukukabidhisha wewe, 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 wewe. Ukae hapa. Nitakuwa nafuatilia, lakini huu mzigo ni wa kuchunga baba. Umsomeshe huyu. Wewe, hakikisha unasoma hapa. Unaenda chuo wewe. Malaya mkubwa wewe.
Hebu share, mpe kampani. Eh bwana, subscribe Kapipi Comedy. Eh bwana.